Ah, Babra, nimekuita hapa nataka unipe ripoti, manake naona nyumba ziko na watu na pesa mimi sioni.
Naam boss.
Shida iko wapi?
Ni kweli boss, kuna wapangaji kama wawili ama watatu. Mmoja anadaiwa miezi 2, mwingine anadaiwa kama miezi 3.
Miezi miwili mtu hajalipa miezi miwili, ni kazi gani hapa inafanyika eh?
Boss, hiyo ni kazi ya Amiri, sababu yeye ndo mtu wa field, yeye alafu ananiletea ripoti ofisini.
Amiri mmoja huyu, amiri wa Ingo.
Eh, huyo huyo.
Haya sasa, hebu niambieni hapa ofisi inataka kulipwa, nyinyi mnataka kulipwa, wenye manyumba wanataka kulipwa, na mkikaa miezi miwili hakujalipwa pesa tu, kazi itafanyika vipi hapa? Ama unataka mwezi huu mimi nisiwalipe, niwalipe wenye nyumba? Itakuwa ni sawa hivyo
Itakuwa sawa boss.
eh? Sasa from now on, kazi yoyote ya kwenda kufunga manyumba lazima nijulishwe. Mwanzo huyu Husna huyu nitadili naye mimi mwenyewe sasa. Sawa? Tumeelewana? Rudi ofisini kwako.
Kuna kitu kweli hapo? Hata chai pia hamna, hata kikombe kimoja. Mwanamke huyu anipata kwa sana wakati, anipata kwa sana wakati, kisha akiambiwa oh, mimi nakutesa, mimi nakutesa. Hizi ndoa gani sasa mpatazo hizi? Asubuhi ndani ya nyumba hata chai ya rangi basi, hata tosti pia kufanyiwa mkate hakuna chochote. Kisha mtu ukisema kwa maneno oh, balaa sijui nini nini, nyamaza tu. Ndoa gani nilionayo hapa nyumba hii? Na mke kambe sina mimi na mabachela tuna tofauti.
Manake mkiwa nani mwaganda tu, sijui mwafanya shughuli gani. Sasa na hayo makaratasi kwa kwenda yafita wapi?
Karatasi ilikuwa huko ndani imeangushika.
Sasa acha nikuulize. Huyu Nadia alikuwa akilialia hapa, alikuwa ana nini?
Wewe Nadia humjui. Nadia yapenda kulia ovyo. Anchokozo chokozo huko kwao, basi kidogo yeye tayari ni mtiriri kweli. Kwa hiyo sijui ana asili ya Kihindi yule mtoto.
Lakini yule ni mtoto mkubwa sasa, atakuwaje alielie tu ovyo?
Ndio ni mkubwa lakini ndio tabia yake yule, wewe humjui.
Ama ni yale?
Yapi? Hebu chukua mzigo wako. Alafu mume wangu kuna kitu nitakuambia.
Kitu gani tena?
Nilikutana na Tofi, wewe umempa kitambulisho. Ashughulike sijui na mambo ya nini ya mtoto au mambo ya pasipoti. Tulikuwa tushaongea tusiendelee na hiyo process mpaka mtoto atakapokuja.
Sasa kuna ubaya gani mimi nikimpa Tofi aanze hii process? Akija mtoto yeye kila kitu kiko tayari.
Mimi sijasema kama kuna ubaya, isipokuwa tu kwa sababu hayuko, wacha akifika ndio itakuwa vizuri, ndio tuendelee na hiyo safari.
Lakini kwani kuna nini ambapo wewe hutaki kitambulisho changu kimtumikie mtoto?
Mimi sijakataa mume wangu, sijui anielewa Kiswahili vizuri. Sijakataa kabisa, isipokuwa tu kwa sasa kwa sababu hayuko, tuache mtoto akifika tuendeleze. Kwa nini hutaki kunisikiliza hapo? Na ni kitu tushaongea.
Ha, ukishasema wewe mwenye kusema.
Mama wa mjengo eti.
Ha, basi wacha mimi niende na shughuli zangu.
Mchana mwema inshallah. We, ningemwacha huyu. Ningeumbuka mimi mjini.
Hivi vitu. Nenda zako nyumbani, vitu vya mchuzi hivi ukapike. Mimi nina shughuli kidogo, nitakuja baadaye.
Kwenda.
Nina shughuli zangu nitakufanya, kimaliza nitarudi zangu nyumbani.
Sasa utarudi saa ngapi?
Sichukui muda mwingi. Wewe nenda zako kapike. Sawa? Vitu vya mchuzi hivyo. Nikimaliza shughuli zangu mimi nitakuja. Sawa?
Asalamu alaykum Mama Chichi.
Alaikum salam. Muendeleaje?
Nashukuru alhamdulillah, salama tu.
Na siku nyingi. Naam.
Naweza pata maziwa mami hapo?
Wataka maziwa mangapi?
Patie mbili mama.
Karibu.
Ah, asante.
Hakuna watoto waonekana uko weak sana. Hakuna watoto wa kutuma.
Mimi mwenyewe sisikii vizuri kusema ukweli na hakuna mtu yote wa kutuma.
Hebu ngoja kidogo nije unielezee.
Chonze.
Marhaba.
Hali yako bwana?
Safi, nashukuru alhamdulillah. Mbona muonekani bwana?
Sisi ama nyinyi hamuonekani.
Ah, sawa tu. Hata hivyo ulikuwa naja huko ofisini, lakini ninafurahi na kukuta hapa njiani.
Basi twende huko ofisini bora.
Haina haja. Tutazungumza hapa hapa tuyamalize.
Haya, mpaka sasa vipi, nikueleweje babangu?
Kidogo unajua niko na matatizo. Hali hii ndio. Kwa hivyo lakini usijali.
Lakini basi babangu, mtu akiwa na matatizo si uje ofisini akasema weza kimoja kimoja.
Hapo kweli nimekosa, lakini hata hivyo hapajaharibika neno.
Mbona lakini twachezeana bwana. Kiheshimu kazi zangu na mimi nitakuheshimu babangu.
Kweli. Sasa angalia, nakuletea hizi logbook zangu na documents za tuktuk, ushikilie kama dhamana.
Nakuulizaje, hizi logbook ndo zitawalipa wenye nyumba?
Ehe, niambie.
Basi ndio hivyo mamangu, naona nichukue haya maziwa nende nikanywe nipate kumeza dawa zangu. Alafu yeye bibi vile amebadilika siku hizi. Amebadilika. Unajua kubadilika? Asubuhi hata chai hakuniachia, hata ile chai ya rangi pia.
Yaani ametoka asubuhi bila kukuachia chochote hata breakfast.
Sasa na yeye yajua hali yangu, mimi ni mgonjwa mpaka dakika hii. Ndio inabidi nije nichukue haya maziwa sasa nini ninywe nipate kumeza dawa.
Nitajaribu nizungumze na hii makosa makubwa sana na hali yako anaijua.
Hali yangu anaijua. Sasa Mama Chichi, mimi hapa ninavyokwenda, mimi pia naona itafika mahali nitachoka, nitashindwa.
Naam. Ah, usiseme hayo. Ni kumwombea Mungu na kuzungumza naye atarudi nyuma.
Au vile nampenda ndio inakuwa nifanyia hivyo, maana itakuja fika siku na mimi pia nitakuja choka mama.
Usiseme hayo.
Ha?
Nitazidi kumzungumzia na nitazungumza naye zaidi. Wacha tumpe nafasi, tumuombe Mungu na tuketi chini tuyazungumze. Hivyo alivyofanya si sawa kabisa. Sawa sawa.
Haya, shukran.
Karibu sana.
Haya, asante.
Lakini mimi
Ah, mzee, mbona twachezeana? Mwanzo hebu nikuulize kitu mimi.
kitu gani nataka?
Yule Husna wewe wamlipia kama nani?
Sasa wewe ya kuhusia nini Husna mimi namuitaje ama kwa nini mimi namlipia? Wewe ya kuhusu nini?
Mimi nataka kuelewa mwenye anayelipa nyumba ni nani. Mimi ninachokitaka mimi ni pesa. Sitaki kitu kingine mimi.
Wewe pesa zako nishakwambia nitakulipa mwisho wa mwezi huu.
Bana mzee.
Masala mengi sitaki bwana. Mwisho wa mwezi huu.
Lini basi mzee? Lini itakuwa mwezi wa tatu sasa, tutakuwa twasumbuana tu hivi, ni sawa hivyo?
Mwisho wa mwezi huu tu ukimalizika. Sio hivyo, pesa ninazo, lakini hapo mahali zilipo nikizichukua kutakuwa na matatizo kidogo.
Wewe fanya hivi, njia rahisi tu. Ni unilipe pesa zangu. Usiponilipa pesa zangu utakiona.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Bila shaka hili guni la kwangu.
Ile kufuli la kwako naelekea kwako kwenda kubana.
Mbona haja kunibania nyumba?
Ah, nitakukubania na kwa taarifa ofisini nije nikubanie.
Sasa haja kunifungia vipi wakati mimi nazungumza na bosi wako kwa muniongeze muda?
Sasa shida yako wewe mwenyewe ofisini kuja huji ukajieleza tatizo liko wapi, mimi naonekana kufanyia favor kila siku. Mwisho mimi nitaonekana kuwa wanihonga wewe.
Mimi nakuomba kwa hisani yako, nipe mpaka asubuhi, mimi mwenyewe nitakuja ofisini.
Kesho asubuhi mimi nitakosa kibarua leo, naambiwa ndo ni ya mwisho.
Huwezi kukosa kibarua. Nishakwambia asubuhi nitakuja, nitakuja.
Asubuhi saa ngapi utakuja? Niahidi.
3 mpaka 3:30 hapo mimi nitakuwa nishafika ofisini.
Fanya saa 3 wewe ushafika sasa.
Na sawa, pia ushasema.
Sawa.
Lakini usije ukaenda kunibania huko namtanguliza mtoto, usiende kunifungia nyumba.
Na mimi niko field na nitaenda na safari nyingine.
Una hakika
Na wewe hakika kesho uje asubuhi.
nitakuja. Asante.
Oh, Rabbi, usinipe mapenzi na wapendwa hakuna, na wapendwa hakuna. Rabbi usinipe. Bwana Kadiri,
Mhm.
kumbe uko hapo.
Yaani kwa hapa nasikiza hao mafumbo tu.
Mafumbo ya nini sasa?
Si yao nipiga naye.
Sasa kwani nilikuwa ninasema na kuimbia yeye?
Atakuwa mwimbia nani sasa? Labda sikupe mapenzi yangu mimi manake ama ya nani? Hauna mpenzi mwingine?
Leo saa ingine wanifurahisha. Sijui watakaje.
Hmm? Mbona leo mapema?
Mpaka kaka usubiri chai huko, nakuletea chai uje unywe upike hapa.
Leo toka asubuhi hapo kujua kama mimi nanywa chai.
Kwa hilo leo nisamee. Yaani roho safi naomba msamaha. Nafika kazini ndo nakumbuka. Tena saa 6 ile lunch time ndo nikakumbuka, nikasema a a. Nikawacha wale wasichana nikamwambia twende zangu nyumbani nikampikie mume wangu leo naondoka hata chai wallahi nasahau.
Ala. Mimi natoka basi.
Natoka enda.
Nenda kwa mama ntilie mimi.
Yaani mimi natoka kazini mapema nasema naje nyumbani mapema nikupikie ule, waniletea jeuri zako ananiambia nenda kwa mama ntilie. Sasa yani huko enda tangu wewe Kadiri wewe. Kadiri, Kadiri. Kadiri rudi hapa wewe.
Tena mpaka huko ni.
Sasa uko na kuja yako.
Sasa na huyu mwenzio akija akijua kisha itakuwaje?
Na hata nikwambia, hata kama ningekupata uko ndani, ningemwambia mke wako atupishe tuzungumze, maanake ninachoka.
Lakini si ninakwambia nitakuja
Hivi mimi ninakupigia simu mara ngapi?
kidogo, mimi mambo yangu hayako vizuri. Kwa hivyo lakini usitie wasiwasi.
Sasa sikiza, mimi si malaika. Ungekuwa unaniambia mapema kuwa mambo si mazuri, mimi ningefika hapa.
Usingefika wewe. Leo ama kesho inshallah nitakuja kulipia. Si basi?
Fanya hivi. Kama wewe unchoka, kama wajisikia unchoka, afadhali uniweke wazi uniambie tu kweli. Mimi nitoe vitu vangu nitafute kwa kwenda niende na yule mtoto.
Lakini sasa na wewe si hisani hii na kufanyia wafanya kama lazima.
Wanifanya mimi hisani? Sikiza mzee Shaibu, kwa hisani yako usitafute kunitonesha jeraha. Sawa?
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.